Kwa kweli mioyo yetu Bwana ya kusifu, ya kutukuza wewe Yesu Mfalme, kwa kazi njema ambayo umefanya maishani mwetu, kwamba umefanya tusamehewe dhambi zote Mfalme, na tukawe Bwana dhambi zetu zimesahaulika Mfalme. Tunakushukuru na tunakuinua Bwana Yesu kwa kazi njema ambayo umeanza katika maisha yetu, na unaenda Bwana kuifanya na kumaliza yote Mfalme. Tusaidie Bwana, mioyo yetu ikadumu inakusifu, inakutukuza, inakuinua Bwana, inakupendeza, inakufurahisha Mfalme. Naye Bwana ukazidi Bwana kutenda maajabu na mema katika mioyo yetu Bwana, maisha yetu Mfalme. Jioni ya leo tukingojea Bwana kusikia kwako Bwana, tunaomba Bwana mioyo yetu ikafunguke, mawazo yetu Bwana ikaelewe Bwana, tukaweze Bwana kufahamu unachotaka Bwana, tukifahamu wakati wa Mfalme. Pokea heshima na sifa zote, maana yeye ndiye Bwana. Tumia watumishi wako Bwana kwa njia ya ajabu, ukawezeshe Bwana kunena Bwana kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, na ufunuo wako Bwana ukazidi Bwana kudumu ndani yao Bwana, na nguvu zako Bwana wakatende kulingana na mapenzi yako Mfalme. Tunakushukuru na tunakuinua, tukiachilia kwako Mfalme, na ni kwa jina la Kristo uliye Bwana mkombozi tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
We welcome you in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu.
It's another good time that the Lord has given unto us
Wakati mwingine mwema Kristo ametupa,
so that we may speak His word,
na ndio tunene neno lake, na ndio tusikie kutoka kwake.
and that we may hear from Him. I just want to thank God for every one of you,
Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu
and even for the way you have just stand up.
na hata vile mmejitolea.
It is not enough just to hear from the online,
Sio huwezi kutosheka wakati umesikia kutoka kwa online mtandao,
because it is important and very necessary
na ni kwa sababu ni muhimu
that we all belong to a local church and we have a fellowship together.
ati sote tuko wa kanisa fulani na ni vizuri tukakusanyika.
So I just want to thank God for you.
Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu yako.
So even if we are going to be online,
Kwa hivyo hata kama tutaingia mtandao, tutakuwa kwa mtandao,
then it is important and necessary for you to avail yourself for such a time like this.
ni vyema ukakujanga hata kanisani.
I am sharing with you from the book of John chapter number 5,
Nataka nishiriki nawe kutoka kwa Yohana 5,
and I'm reading verses number 9.
na nataka nisome laini ya 9.
And I shall continue by saying quite a number of scriptures below that.
Na nitaendelea nikikuambia mistari ingine katika Biblia, na ninataka nigawanye na wewe nini?
What do I want to share with you? That healing is your choice.
Ati kuponywa wewe ndio utachagua.
Yeah, it is your choice.
Wewe ndio utachagua kuponywa.
So in the book of John chapter number 9,
Na kwa hivyo Yohana Mtakatifu
yeah, chapter number 5, Verse number 9.
5, Laini ya 9.
Then the Lord spoke and he said,
Yesu aliongea na akasema,
"At once the man was cured, he picked up his mat and he walked."
mara yule mtu akawa mzima, akajitweka godoro lake akaenda.
Heavenly Master, we worship you and we praise you.
Baba wa mbinguni, tunakutukuza, tunakuhimidi.
Thank you for giving us such another wonderful opportunity even to be in this particular place.
Asante kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine njema ya kuwa kikaoni hiki.
How we glorify you, how we exalt your holy name.
Tunainua na tunatukuza jina lako.
Thank you for the gift of life.
Asante kwa sababu tuko hai.
And even thank you, Jehovah God, for giving us, Jehovah God, the ear to hear, Jehovah God of you.
Asante hata kwa sababu ya kutupatia masikio ya kusikia.
We worship you for this.
Tunakushukuru kwa sababu ya hii.
We just want to commit ourselves and release ourselves unto your able hands
Tunataka tujiachilie mikononi mwako iliyoko na uweza,
so that you may continue to lead us and to guide us in all what we are going to do this wonderful evening.
na ndio uweze kutuongoza na kutuelekeza katika yale mambo yote tunaenda kutenda jioni ya leo.
Let this word have a meaning in the lives of each and every one of us.
Hebu hii neno likakuwa na sababu ama likakuwa la kueleweka katika maisha yetu,
And you shall be glorified and you shall be worshipped.
nawe utakuwa wa kutukuzwa na kuinuliwa,
And we ourselves shall be blessed of you.
nasi tutakuwa wa kubarikiwa na wewe.
And it is in the mighty name of our Lord Jesus Christ we do pray and we do believe.
Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
I am sure, amen.
Amen.
I am sure the story that you have just spoken,
Niko na hakika hii story tumesoma,
yeah, is a familiar one.
najua unaijua.
But I just want to thank God because somebody who had been frequently traveling to Israel,
Lakini nataka nishukuru kwa sababu mtu alikuwa amezoea, alikuwa anaenda Israeli mara mingi,
so he has been used to going to Israel.
na kwa hivyo ni mtindo wake kwenda Israeli.
And therefore one time he asked me a simple question.
Na siku moja akauliza pasta swali kidogo ama rahisi,
And he asked me whether I have ever been to Israel.
na akamuuliza kama pasta ameenda Israeli, na akamwambia hapana.
And I told him no. But I have been always speaking to the church and telling the church that whenever I shall finish our construction, I'll be requesting them for money so that I may go to Israel.
Lakini nakaa nikiambia kanisa langu ya kwamba wakati tutamaliza ile mjengo tuko nao, nitawaambia wanichangie ndio niende Israeli.
And therefore he went ahead and told me
Na kwa hivyo huyo mtu akaambia pasta hivi,
that during his third trip to Israel,
ati wakati alikuwa mara ya tatu pale Israeli,
then the guide was leading them.
ule alikuwa anamuongoza,
When they came to Jerusalem,
wakati walifika Yerusalemu,
he told him something that was very important.
alimwambia kitu ya muhimu sana.
He pointed to him about Jerusalem,
Alimwambia juu ya Yerusalemu hivi,
and he told him, if you are really reading the book of John,
akorona kama wewe unasomaka kitabu ya Yohana utakuta ya kwamba
you shall find for sure that there are two miracles that were done around Jerusalem.
ate iko miracle mbili ama miujiza miwili ilitendeka katika Yerusalemu.
Miujiza.
Yeah, he told me that there are two miracles that were done by Jesus around Jerusalem.
Miujiza miwili ilitendwa na Yesu hapo kati ya Yerusalemu.
And he told me one of them is in the book of John chapter number 5.
Na akamwambia ya moja iko katika Yohana 5,
And then he told me the other one is in the book of John chapter number 9.
na hiyo ingine iko katika mlango wa 9.
When he spoke about this,
Na wakati alimwambia hivyo,
and he told me that one of them happened in the book of John chapter number 5.
wakati alimwambia ilitendeka katika mlango wa 5,
And he told him it was the healing of the paralyzed man at the pool of Bethesda.
akamwambia ni yule mtu alikuwa hajiwezi katika Bethsaida,
And then he told me the other one that is in chapter number 9
na akamwambia hiyo ingine ni katika mlango wa 9,
is of that man who has been born blind.
ni yule mtu alikuwa amezaliwa akiwa kipofu, na hiyo pastor hakuwa amefikiria.
I had not thought about this. But it gave me the interest of reading that book and getting deeper so that I may know what this man was talking about.
Lakini hiyo jambo limpatia shauku ya kutaka kusoma hii kitabu na ndio ajue hiyo maneno.
So I became interested to study the chapters.
Na kwa hivyo akakuwa na shauku ya kusoma hiyo mlango wa 5 na wa 9.
And I learned in both the cases, the healing comes after one's choice.
Na akagundua ya kwamba waliponywa wakati walichagua kuponywa.
It made them to obey the Lord.
Kwa hivyo iliwabidi watii Mungu.
And therefore it was a choice not depending on anybody else's action.
Na kwa hivyo ilikuwa chaguo lao, si ati ilikuwa imeshikiliwa na kitu kingine.
Let me repeat myself once again.
Wacha nijirudie.
Then it gave me the interest of running.
Hiyo jambo lilimfanya akakuwe na shauku ya kusoma,
And when I went deeper running about the two miracles,
na wakati alienda kusoma juu ya hii miujiza miwili, alikuja kujua ya kwamba
I came to realize for sure that their healing came after a choice.
ati kuponya kwao kulikuja wakati walichagua.
They made to obey the Lord,
Na kwa hivyo wakatii Mungu,
a choice not depending on anyone else's action.
hawakuchagua ati kwa sababu ya kitu kingine ama mtu mwingine wowote.
In the book of John chapter number 5,
Hii Yohana 5,
the Bible goes ahead and tells us that Jesus came to across the pool of Bethsaida.
Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikaribia katika hapa Bethsaida,
He came and he found there was a man who has been laying there for about 30 years.
alikuta mtu alikuwa amelala hapo miaka 38.
And when Jesus saw this man,
Na wakati Yesu aliona huyu mtu, alimsikilia huruma
he had compassion on this man. And then he drew closer to this man.
na akamkaribia.
And when he came closer to this man, then he just asked him a simple question.
Na wakati alimkaribia, alimuuliza swali rahisi, unataka kupona?
Do you want to be healed? That is in verses number 6.
Hiyo ni karaini ya 6.
And when he asked him whether he wanted to be healed,
Na wakati alimuuliza kama anataka kupona,
then this gentleman started bringing excuses.
huyu mgonjwa alileta visababu mingi
And he went ahead and started talking to Jesus and telling Jesus that any time I raise what I may, any time when the water is stirred by the angel,
na akaambia Yesu, wakati wote, wakati maji inakorogwa na malaika,
then as I try to intend to get into the water,
wakati najaribu kuruka ndani,
then somebody else gets in before me
iko mtu mwingine anarukaka mbele yangu, ni kwa sababu naye huyo mtu alikuwa na mtu wa kumsaidia.
because they had somebody to help him. So he started telling Jesus
Na kwa hivyo akaanza kumwambia Yesu
that he has not been able to be healed.
ati angeweza kuponya,
And the reason why he could not be healed
na sababu yake ya kutopona
is because he was waiting for other people to come to his help so that they may put him to the water.
kwa sababu alikuwa anangojea mtu wa kumsaidia kuingia kwa maji.
That's the reason why he responded to the master and told him, Master, I do not have anybody who can be able to assist me to get into the water.
Na ndio alimjibu Yesu ya kwamba mimi sina mtu anaweza kunisaidia ndio niingie kwa maji nikiwa wa kwanza.
Brethren, listen to me.
Wapendwa, hebu nisikize.
Isn't it amazing that the man was so focused on what others needed to do for him?
Si ni ajabu huyu mtu alikuwa anatarajia sana ama alikuwa anatazama sana vile watu wanaweza kumfanyia, vile watu wengine wanaweza kumsaidia ama kumfanyia,
What other people can do for him, more than how he is focusing on the Lord Jesus Christ.
zaidi ya vile alilenga Yesu.
And he surely missed what Jesus could do for him.
Na kwa hivyo hakujua kile Yesu anaweza kumfanyia,
And he surely missed what Jesus could do for him.
na kwa hivyo alikosa kile Yesu angemfanyia.
And this is what happens many of the time.
Na hivyo ndio kunafanyika mara mingi.
That many times we are focusing on the people to come to our help
Ati mara mingi tunatazamia watu wakuje watusaidie
instead of focusing on what Jesus can be able to do for us.
badala ya kutazama kile Yesu anaweza kutufanyia.
Hello?
Unanisikia?
Is somebody listening to me?
Iko mtu ananisikia?
I am saying this is a challenge for so many of us.
Ninasema hili ni changamoto kwa kila mmoja wetu.
Even when you are hurt or even when I am hurt,
Hata wakati tumeumia,
then we only look for those other people who have really hurt us to look for forgiveness before we can give them forgiveness.
tutatafuta wale watu wametuumiza ndio tuwaambie pole
See, instead of us of forgiving them and getting healed,
badala yetu kuwasamehe na ndio tukaweza kupona.
you always hear people complaining and saying
Kila wakati unasikia watu wakilalamika wakisema, kama ni yeye,
that if it is him, I was waiting for him to come to me.
nilikuwa na ngojea akuje kwangu.
We are always expecting other people to do our part instead of us focusing more on the Lord, what he can do and do us.
Kwa hivyo tunatazamia ama tunangojea watu wengine vile watatufanyia, lakini hatutazami vile Kristo anaweza kutufanyia.
And I'm sure I'm not alone in this issue.
Na niko na hakika siko peke yangu kwa hili jambo.
Because many of us are unable to move forward without the others cooperating,
Ni kwa sababu wengi wetu wanashindwa kuenda mbele kama wengine hawashikanii nasi.
thinking that those other people are the people who are supposed to cooperate first.
Tukifikiria hao watu ndio wanatakiwa washikanie na si kwanza.
If others cannot do what I have,
Na kwa hivyo kama wale hawataweza kufanya kile niko Nacho, kwa hivyo siwezi kusonga.
then I cannot move forward, friend. This we cannot move forward.
Kwa hivyo hatuwezi kusonga mbele.
And I found this one also comes in the life of men and women.
Na hii nimeona kwamba inakuja kwa wanaume na wake.
That you find a sister saying, "I cannot submit to him until he loves me."
Unakuta mama akisema ya kwamba siwezi kunyenyekea kabla hajakuja kwangu.
Then you find the other one saying, "I cannot love her until she submits."
Na unakuta naye mume anasema siwezi kumpenda kwa sababu anyenyekei.
But I want you to look through the story, brethren, tonight.
Lakini nataka utazame hii story.
That Jesus never commented anything concerning the people that this gentleman was looking for.
Ati Kristo hakuongea juu ya wale watu huyu mtu alikuwa anatarajia.
The people that he was talking about,
Wale watu huyu mtu aliongea juu yao, Kristo hakuongea juu yao.
Jesus never commented about them. He did not even listen about that story.
Hata hakutaka kusikia hivyo.
He did not even want to hear about that story.
Hakutaka kusikia hii story.
Therefore, he only went ahead
Na kwa hivyo alienda mbele na akaongelesha huyu mtu na akamwambia, na kwa hivyo alimwamuru tu,
and then he talked to this man. And he told him, or he only instructed him, that you should pick up your mat and walk and go.
akaambiwa achukue kitanda yake na atoke godoro yake na aende.
And immediately when he heard this,
Na wakati alisikia hivyo akaponywa, na kwa hivyo alichukua godoro yake na akasonga.
then he was healed. He took up his bed and he walked. I want you to realize this, brethren.
Nataka ujue hivi.
The healing did not involve anybody else apart from the paralyzed man and Jesus.
Uponyaji haukuhusika na watu wengine isipokuwa yule alikuwa mgonjwa na Yesu.
Listen to me here.
Hebu nisikize.
I want you to realize and to understand it clearly here.
Nataka uelewe na ujue vizuri ati uponyaji wake
That his healing, it did not connect anybody else.
haikutoka kwa mtu mwingine ama haikugusa mtu mwingine isipokuwa yeye alikuwa mgonjwa na yule alimponya.
It was just him and Jesus alone. Healing is your choice.
Na kwa hivyo kuponywa ni wewe utachagua.
In all the problems that we have,
Yes, katika yale mashida yote tuko nayo,
I am telling you, it is you who is going to choose to move forward or not move forward.
nakwambia ni wewe utachagua kusonga ama ukatae kwenda.
Or you refuse to go. Because I'm repeating in this miracle
Ni kwa sababu ninakwambia katika huu muujiza
that there is nobody else who is involved.
hakuna mtu mwingine alihusishwa isipokuwa huyo mgonjwa na Yesu mwenyewe.
It is the paralyzed man and Jesus himself. And when he heard the voice of Jesus telling him, take on your mat and walk.
Na wakati alisikia Yesu akimwambia achukue godoro yake na aende, hivyo ndio alifanya.
That's exactly what he did. Glory be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory be to the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to understand this.
Nataka usikie hivi.
It did not involve anybody else.
Hakuna mtu mwingine alihusika
It was only Jesus and the paralyzed man.
isipokuwa Yesu, yule alimponya na yule alikuwa mgonjwa.
When I come to the book of John chapter number 9,
Tukienda katika Yohana 9,
then verses 1 and 2 and 3,
laini ya kwanza, ya pili na ya tatu,
the Bible says that Jesus came and found a blind man.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikutana na kipofu.
A man was born blind all the days of his life.
Ali kipofu tangu kuzaliwa.
But I want you to know this,
Lakini nataka ujue hivi,
that we do not read much regarding the blind man.
hatusomi sana kuhusu huyu kipofu.
We are not told that he thought even about other people.
Hata hatuambiwi kwamba alifikiria juu ya watu. Yesu swali.
And they asked him, whose problem was this?
Wakamuuliza nani alitenda dhambi?
Whose shame is this?
Hii ni aibu ya nani?
They are looking for fault.
Na kwa hivyo wanataka kujua lawama ilitokea wapi.
But they are not looking for the healing of this man.
Lakini hawaoni vile huyu mtu anaweza akapona.
Brethren, I'm telling you, men, I'm telling you, women, I'm telling you, people will not be there to look for your healing. They will only be looking for how they can blame you for all those things.
Wapendwa, watu hawataangalia vile unaweza kuponywa, lakini watataka kujua hii shida ilitokea kwa nini.
They were not after the healing of this blind man.
Na kwa hivyo watu wanataka sana ati huyu mtu aponywe,
But they are looking forward for somebody who can be blamed for me.
lakini wanataka ule mtu wataambia ndiye alikuwa amekosea.
I thank Jesus for this.
Nashukuru Yesu kwa sababu ya hii.
Because he threw away the assumption.
Ni kwa sababu hiyo mawazo yao yote aliyatupilia mbali.
He did not blame anybody.
Hata hakuweka lawama kwa mtu, hata hakufanya mtu aibike.
He did not ashame anybody. And he said this, that the blindness of this Man has happened so that the work of God might be displayed in him.
Na alisema hivi Ati hii mambo yote, huyu mtu alikuwa kipofu na ndio utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu zikaweza kuonekana kumpitia.
He did not blame anybody.
Na kwa hivyo hakuelekeza kidole pahali yoyote.
He threw the assumption of these people.
Na kwa hivyo akatupilia mawazo ya watu mbali.
These people wanted to know who is at fault, who can be blamed, who is ashamed of this man being blind.
Hawa watu walikuwa wanataka kujua nani alitenda dhambi ndio huyu upofu ukapatikana.
None of them was after the healing of this man.
Na kwa hivyo hakuna ule alikuwa anatarajia ama kuangalia vile huyu mtu anaweza kupona.
Brethren, listen to me.
Hebu kanisikiza mpendwa.
Then Jesus threw away the assumption.
Then Yesu hakufuatilia vile walikuwa wanafikiria.
And he went ahead and said,
Na kwa hivyo akaendelea akasema,
this man was born blind the way he is,
huyu mtu alizaliwa kipofu vile yako.
so that the work of God can be glorified through him.
Na ndio Yesu, na ndio Mungu akaweza kutukuzwa kumpitia.
And immediately when Jesus spoke about that,
Na wakati Yesu aliongea hivyo, Biblia inaniambia akaweza kutema mate chini, akachukua udongo,
then the Bible tells me, then he spat on the ground, and he took a bit of mud, and then after taking that mud, then he put it on his eyes,
na akachukua huyo udongo akaweza akapaka katika macho yake.
and he told him, go and wash yourself on the pool of Siloam,
Na akamwambia enda uoge katika mto wa Siloam.
which was just next to the city of Jerusalem.
Na sasa hiyo mto ilikuwa hapo karibu.
Having done that, Jesus had compassion on this man.
Na wakati alifanya hivyo, Yesu alimuonea huruma.
Jesus had power over this man.
Na Yesu alikuwa na nguvu juu ya huyu mtu.
But he did not make the contingent on other people doing or having anything to do with the healing of this man.
Lakini hakuona wengine ndio wakukosea huyu mtu ama ndio hiyo kitu ikatokea.
He did not join.
Lakini hakushikania.
Yeah, he did not join the healing of this man with anybody else.
Hakushikania kuponyaji kwa huyu, kwa kipofu huyu, kwa mtu mwingine.
Jesus just gave instructions.
Na kwa hivyo Yesu alipeana tu amri.
And the blind man obeyed Jesus,
Na hiyo kipofu akatii Yesu, na kwa hivyo akaponywa hapo hapo.
and he was immediately healed. The blind man then moved forward.
Hiyo kipofu akaenda mbele.
Let me tell you, brethren, I want you to look at these two miracles.
Wacha nikuambie, ninataka uone hii miujiza mbili.
I want you to look at them.
Nataka uone hii miujiza mbili.
The blind man just obeyed,
Kipofu ni kutii tu alitii, na akakuwa wa kuponywa, na akaenda mbele.
and he was healed, and he went forward. And the paralyzed man,
Na yule alikuwa amepooza,
then what happened to him? He just obeyed.
hata naye ni kutii alitii.
I am repeating this once. The healing is your choice. It's just a matter of obeying the instruction that Jesus is going to give unto us.
Na kwa hivyo ninataka uelewe ya kwamba uponyaji wewe ndio utachagua wakati utatii.
Let me tell you what I learned from this when I went deeper into this.
Wacha nikuambie vile nilijua wakati nilisoma ndani ya hii maneno.
I came to realize this.
Nilikuja kugundua ya kwamba
One of them is showing us a new way to walk.
mmoja wao anatuonyesha njia mpya ya kutembea.
That is, the paralyzed man,
Huyu mtu alikuwa amepooza,
he is showing us a new way of walking.
anatuonyesha njia mpya ya kutembea.
Hello?
Unanisikia?
Glory be to God. He is showing us a new way to walk.
Unanisikia? Na kwa hivyo anatuonyesha njia mpya ya kutembea.
The second miracle,
Na hii muujiza ya pili
it is showing us a new way to see.
inatuonyesha njia mpya ya kuona.
So I want to repeat this.
Na kwa hivyo nataka kurudia hivi.
One of them is showing us a new way to walk.
Mmoja wao anatuonyesha njia mpya ya kutembea,
That you're not going to depend upon other people.
ati usiwe unategemea watu wengine.
No, my friend, no, my brother.
Hapana, usitegemee watu wengine.
It is a matter of hearing the instruction that Jesus is giving unto us.
Wewe ni kusikia tu, utasikia amri vile Yesu anatuambia.
And that will make you to walk forward.
Na hiyo jambo itakufanya usonge mbele.
Then the second one is showing us that we have to see, we have to hear the instruction so that we can be in a better way to see things in a better way.
Na mirako ya pili inatuambia kwamba utasikia vizuri na ndio ukue
So that you can be able to see properly.
na ndio ukaweza kuona vizuri.
For you and me to move forward, brethren.
Kwa sababu wewe na mimi,
For you and me so that you can move forward, brethren.
kwako na mimi Tusonge mbele.
Beyond the current darkness, beyond the current darkness,
Zaidi ya ile giza iko,
it is between you and the Lord.
ni kati yako na Mungu, hakuna mtu mwingine hapo.
It is not anybody else. If you are not moving forward in whatever you are doing,
Kama usongi mbele na yale mambo unafanya,
it is not good for you to keep on complaining to other people.
sio vizuri uende ukinong'onea wengine.
You are not supposed to be there.
Hautakiwi kufanya hivyo.
You are supposed just to look at the instruction, what is the master telling you?
Unataka uangalie ni aje Kristo anakuambia,
You do not need to wait on others to do anything
na usingojee wengine ati wakufanye,
or to place your blame on them.
ama ukue hao ndio unataka kusema ndio walisababisha ama ndio lawama,
So there is nothing good that is going to help you.
na kwa hivyo hiyo jambo halitakusaidia.
Brethren, listen to me here.
Hebu wapendwa, mnisikize.
Because many of the times we are always out to look for fault and to blame other people.
Ni kwa sababu kila wakati tunataka kuangalia na tuweze kuorokeza kidole wale wengine.
Kulaumu. Yeah, if it wasn't for you, I will not be the way I am.
Ati ingekuwa sio wewe singekuwa vile niko.
If it wasn't for that one, this is not the way I should be.
Kama ingekuwa ni yeye singekuwa vile niko.
Hello?
Unanisikia?
The healing is your choice if you want to move forward.
Kuponywa wewe ndio utachagua kama unataka kusonga mbele.
You simply must obey whatever God is asking of you right now.
Na itakubidi tu utii vile Kristo anakuambia wakati huu.
You must be there just to believe, to hear the instruction of what the Lord is telling you, and you go forward and do it.
Lazima utii vile Kristo anakuambia na ndio uweze ufanye na ndio usonge.
And it will make you to move forward.
Na hiyo jambo litakufanya usonge.
Blaming other people because of your fault,
Kulaumu watu wengine
it is not going to bring you any healing.
hiyo haitakuponya.
It is not going to move you from where you are.
Hiyo jambo haitakutoa mahali huko.
It is good for you to reason what are the instructions that the Lord is giving me.
Ni vizuri ukasikiza naye Kristo ananiambia nini.
Brethren, tonight, God has given you a new way to walk.
Wapendwa, usiku wa leo Mungu amekupatia njia mpya ya kutembea.
God has given you a new way to see.
Mungu amekupatia njia mpya ya kuona.
You have to place your healing in the Lord's hand.
Na kwa hivyo ni lazima uweke uponyaji wako kwa mikono ya Mungu.
You need to focus on what you can.
Na ni lazima utazame vile unaweza.
And to step towards obedience.
Na ni lazima usonge karibu na ama ni lazima utii.
Yeah. And you move forward towards obedience.
Na usonge mbele kwa kutii.
You must separate your healing from others' repentance or wrath.
Na ni lazima uepushane uponyaji wako na watu wengine.
You must separate that.
Ni lazima uepushane ama utoanishe.
Yeah. If there is anything that is hindering you from receiving God's blessing,
Kama iko jambo inazuia wewe kupokea baraka za Mungu, ni lazima uiweke kando.
you have to separate it. You have to separate it from other people.
Lazima uweke kando na watu wengine.
Do not wait for them that when they repent, that is the time you are going to be this and that.
Ati usingoje mpaka wakati watatubu ndio utaweza fanya hii na utafanya ile ingine.
Your ability to heal cannot be a condition on them.
Ni kwa sababu uwezo wako wa kupona huwezi kuwa umewekelewa kwa watu wengine.
It is not on them.
Haiko kwa watu wengine.
One thing, but only on your willingness.
Hiyo itategemea tu vile unataka.
I am repeating the paralyzed man and to hear the instructions.
Ninarudia ya kwamba ule mtu alikuwa amepooza,
Yeah, to hear the instructions.
Alisikia vile Mungu alisema.
Take up your mat and walk.
Alimwambia chukua godoro yako na usonge.
And he forgot even about the other people that he has been speaking about.
Na hata akasahau ile watu wengine alikuwa anasema.
This blind man,
Na huyu mtu kipofu
he does not even want to hear what these other people are asking. Who is blind? Who made him to be blind?
hataki kusikia hata vile watu wanauliza ni nini kilisababisha upofu wake.
He does not even want to hear.
Hata hakutaka kusikia.
And the Bible tells me,
Na Biblia inaniambia wakati alikataa kusikiza hayo,
when he refused to hear that, and Jesus put a mat on his eyes,
na wakati Yesu aliweka matope kwa macho yake
and he told him, go and wash yourself in the pool of Siloam.
na akamwambia enda uoge katika mto wa Siloamu.
It was not anybody else's responsibility, it was his own responsibility.
Leo hiyo haikuwa jambo ya mtu mwingine, ilikuwa sababu yake.
Your healing is your choice.
Na kwa hivyo ndio nakwambia kuponya kwako wewe ndio utachagua.
Even now, when possibly you are against somebody, you are bitter with somebody, you are completely hurt.
Hata wakati uko na uchungu Kwa sababu ya mtu fulani,
That he did it to you or he did the other to you.
ati alifanya hivi ama alifanya ile.
You are not going to be healed until you agree to be healed.
Wewe utaponywa kabla ukubali kuponywa.
Yeah, if you continue blaming that other person,
Leo ukiendelea kulaumu huyu mtu mwingine,
you shall remain in darkness and you shall remain sick.
leo wewe utakaa kwa giza na utaendelea kuwa mgonjwa.
It is a high time you raise.
Na kwa hivyo ni wakati mzuri uinuke
And you hear the instructions that the Lord is telling you.
na usikie sauti ya Bwana.
If the Bible says to us, forgive so that I can also be forgiven by God, take up your step towards God.
Kama Biblia inasema kwamba usamehe ndio naye Mungu akusamehe, ni vizuri uchukue hatua.
If he says by the stripes that I received you are healed, take the step and start moving forward.
Kama inasema ya kwamba kupitia viboko za Kristo tumeponywa, ni wewe utachukua hatua.
You just need to take that.
Uchukue hatua.
Hear the instructions and obey the instructions.
Na kwa hivyo usikie vile Kristo anasema na utii.
Your ability to you cannot be conditioned on them or on anybody.
Na kwa hivyo kuponya kwako hakuna pahali ingine, haitegemei kitu ingine.
It is only depends with your willingness.
Inategemea tu na vile utaamua.
And that's the reason why healing is your choice.
Na ndio nakwambia ya kwamba wewe ndio utachagua kupona.
If you want to remain where you are in a cocoon, you remain.
Kama unataka kukaa tu mahali huko ukisumbuka, wewe utakaa.
There is no, well, keep on blaming others.
Weka ukilaumu wengine, weka ukiongea juu yao,
Keep on talking about them. But it is you, you shall never get into a new way.
lakini wewe hutawahi pata njia mpya.
These two people here have given us a new way to walk.
Kwa sababu hao watu wawili wametupatia njia mpya ya kutembea
And they have also given us a new way to see.
na wametupatia njia mpya ya kuona.
We better start seeing things in a different way.
Kwa hivyo ni vyema tukaanza kuona mambo na njia mpya.
It is good for us to start seeing things in a new way.
Ni vizuri tukaanza kuona mambo na njia mpya.
Because the choice of your healing is with you.
Ni kwa sababu wewe ndio utachagua kupona.
It is not with anybody else.
Kupona kwako hakuna mtu mwingine.
I would just like us to stand up.
Na kwa hivyo nataka tusimame.
And Baba George, I hope you can still remember this song that we used to sing many times. Ndio dhamana Yesu wangu. Ndio dhamana Yesu wangu.
Unipa furaha za mbingu, urithi wa wokovu wangu, nimezawana Roho wake. Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, urithi wa wokovu wake, nimezawa Roho wake. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Salimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika wananilinda, taokoka. Habari Yesu wangu.
Heavenly Master, we worship you and we praise you for this.
Baba wa mbinguni, twakuinua na twakutukuza kwa sababu ya hii.
Thank you for reminding us that you have given us a new way to walk.
Asanti kwa kutukumbusha ya kwamba umetupatia njia mpya ya kutembea
And you have also given us a new way to see.
na njia mpya ya kuona.
That our healing is not attached to anybody else.
That uponyaji wetu haiko pahali pengine,
But it is between us and you, O ever living Jehovah God.
lakini ni kati yetu na wewe.
How I pray that, my Lord, my Master Jehovah God,
Ninaomba ya kwamba Bwana na Mwokozi wangu,
through these two examples that we have seen tonight,
kupitia hii mifano miwili tumepitia usiku wa leo,
that whoever who is holding grudges with anybody else,
that yoyote anaweza kuwa shida na mwingine,
that he can be able to release it now in the mighty name of the Lord Jesus Christ,
that anaweza kuachilia katika jina kuu la Yesu, na ndio akaweza kupata kuponywa.
so that he may receive the healing of King of Glory. Others of us who have been blaming and complaining because of others who are living Jehovah God.
Wengine wamekuwa wakilaumu wengine.
Let this evening, my King, my Master Jehovah God,
Hebu jioni ya leo Bwana na Mwokozi wangu
that they may see the new way to walk.
wakaweza kuona njia mpya ya kutembea,
That it is for them to forgive them and let them loose, O ever living Jehovah God,
na ndio wakaweza kusamehe na wakawachilia,
so that they may receive their own healing now.
na ndio wakaweza kupata uponyaji wao.
Those of us, Jehovah God, O King of Glory, they are depending on others for their help, O King of Glory.
Wale wengi wetu wanategemea wengine na ndio wapate miujiza yao.
I am praying tonight, Jehovah God, O King of Glory,
Ninaomba usiku wa leo Bwana na Mwokozi wangu
that they may see the new way that Jehovah God, that they should focus on you and not on others, O King of Glory.
wakaweza kuona hii njia mpya ya kukutegemea wewe na wewe peke yako,
And that nobody else that they are going to depend upon, upon them.
na hawatakuwa wa kutegemea mtu mwingine,
And they shall be there to receive their healing.
na ndio wakuwe pale na ndio wakapata kuponywa.
Those who have been looking forward, Jehovah God, unto thee, O King of Glory.
Wale wamekuwa wakikutazamia wewe,
Just like the way, Jehovah God, you did to the blind man.
kama vile ulifanyia kipofu,
Just like the way you did with the paralyzed man, O King.
kama vile ulifanya na ule mtu alikuwa amepooza,
Do it now in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
ukawatendea sasa katika jina kuu la Yesu,
And they shall be there to glorify your holy name, O King.
na watakuwa hapo ndio watukuze jina lako, kwa sababu ni wewe Bwana na hakuna mwingine aliye kama wewe.
For you are the Lord, there is none like you. Thank you for the new way that you have given unto us to walk.
Asante ni kwa sababu ya ile njia mpya umetupa tukatembelea.
Thank you for the new way you have given unto us that we may be able to see.
Asante ni kwa sababu ya tuko karibu kupeana sadaka yetu,
And as we give Jehovah God this token of appreciation,
na tukipeana sadaka ya kushukuru,
I pray that Jehovah God, you shall remember every mind, every heart that has thought of giving back to you.
ninaomba ya kwamba ukakumbuka mawazo na roho yote imefikiria kupeana,
So that Jehovah God, you may deal and you may do according to thy word and to them, O King of Glory.
na ndio ukatenda kulingana na neno lako kwao,
And they shall keep on praising and magnifying your name.
na wataendelea kukusifu na kuinua jina lako.
Let none of them lack, Jehovah God, O King of Glory, in our midst.
Hebu kusikuwe kwa mmoja wao atakuwa wa kukosa.
But that Jehovah God shall always have enough for ourselves.
Na kila wakati tutakuwa na ya kutosha kwetu, ya kutosha ya marafiki wetu,
And even enough for our friends. And even Jehovah God to bring to your house, O King.
na ya kutosha ya kuleta katika nyumba yako.
In the midst of the struggles that are there, my Lord, my Master Jehovah God,
Na katika yale masumbuko yako wakati huu,
let these people, Jehovah God, raise above the tides now.
hebu hawa watu wakaweza kuinuka juu ya yale mambo yako, nayo jina lako litakatifu likuwe la kuinuliwa.
And your holy name will be glorified. For you are the Lord, and none like you.
Ni kwa sababu ni wewe Mungu.